Bana, tuko Sabasaba bado na Sabasaba bana, kuna watu kibao, wafanya biashara kibao, lakini pia wanaheshimu muziki. Wasanii pia wako kwa ajili ya kuperform. Sasa nimekutana na ndugu yangu Barobaro, yuko zake NSSF na anajiandaa kuperform bana, deals ni nyingi mpaka basi. Barobaro, kwema?
Poa, mambo vipi?
Uko poa? Sasa unajua unaendana na jina lako, Sharobaro mwingi fulani.
Shwari mzima? Mimi kwanza nikwambie tu kwanza nashukuru kwanza kukutana na wewe na nafuatilia sana interview zako, interview pia za Rick Media zote nafuatilia sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo imekuwa kama baraka tu kwangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu ya.
Oh yeah. Ah, sasa tunafanya vizuri, kwa nini tusikufanyie interview ndugu yangu?
Asante sana kwa mkubwa.
Uko poa?
Mungu mwema kabisa.
Hii kwanza kupata deals hizi Sabasaba sio mchezo, ina maana kazi zako zinaonekana.
Yeah, ubunifu, kufanya kitu ambacho kinaeleweka na wanavutiwa na wale ambao unawafanyia kitu, huwezi kukosa madili kwa sababu mimi ninapofanya kitu kizuri kwako, wewe ni mbalozi wa mtu mwingine kwa sababu unaweza ukatamani kufanya kitu na mtu fulani, atakuharibia kitu ni huyo mtu fulani ambao umemharibia wewe mwanzoni.
Oh yeah.
Kwa hiyo wewe hapo ndo utapeleka sifa nzuri kwa mtu fulani.
Oh yeah.
Ah, fulani mbona ana shida, ukimpa kitu kwanza anafanya vizuri.
Ana noma kabisa.
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Ni nini kinachelewesha kolabo yako na Diamond?
Mimi naamini katika Mungu na wakati wa Mungu pia.
Oh yeah.
Kwa sababu hata leo tu kwanza kuulizia mimi kufanya hicho kitu ni Mungu. Kwa hiyo pia hata kulitimia hilo swala pia ni Mungu.
Oh yeah.
Sio, unanielewa? Kwa sababu mimi nakumbuka toka niko sijaa barobaro mimi ambayo niko sasa hivi, nilikuwa nacho kukutana naye tu. Sio, unanielewa? Na nilishakata tamaa, lakini Mungu akaita wepesi, nimekutana naye, anapenda anachokifanya kwenye mastage, ananipandisha, ni mtu ambaye nawasiliana naye. Sasa ule tu ukaribu, ujue ni moja ya ndoto zangu nimetimiza.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata hicho pia kusema collab itatoka lini, mimi naamini muda ukifika tu ambao Mungu ameupanga na kitatoka kitu kizuri sana.
Mazungumzo yanaendelea, lakini unajaribu kumshirikisha vingoma viwili vitatu kwamba brother, isikize hiyo.
Nisiwe mnafiki, nisiwe muongo. Bado sijafanya hicho, lakini naamini kwamba nimetengeneza nyimbo nyingi, lakini katika hizo nyingi endapo nitaamua kuziwasilisha kwake, kwamba brother, hebu chagua hapa, angalia ipi inafaa tuue, itakuwa ni wakati sahihi sana, kwa sababu mimi ninachokijua haraka haraka haina baraka.
Oh yeah.
Mimi ninachokiamini kwamba yule mtu aliyokuambia nitakusaidia ukiwa unamsumbua anaweza haraka kublock.
Oh yeah.
Sio, unanielewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi naamini katika uvumilivu na kumwamini Mungu na kuomba sana Mungu na kumwombea maisha marefu yule ambaye ametaka kunisaidia mimi.
Oh yeah.
Yes.
Barobaro, kuna baadhi ya watu wanasema umeichukua nafasi ya Dulla Makabila kwenye ukaribu wa Diamond Platnumz na wewe kama msanii wa Singeli. Dulla aliitengeneza tangu mwanzo hivyo and then ikaja ikapotea. Sasa hivi ni wewe unaichukua, ni kweli?
Hapana, mimi naamini kila mtu ana nafasi yake na riziki yake na Mungu alivyoamua. Mimi huwezi amini nilipo tu kwanza sikutarajia kama nitakuwepo. Sio kwa fitina, ni kwa sababu ya juhudi zangu na kuamini Mungu na kupambana. Kwa hiyo sijachukua nafasi ya mtu, ila Mungu ametaka niwepo pale ambapo nipo saizi.
Oh yeah.
Yes.
Nimeona una ngoma mpya na Khadija Kopa, which is ni mama wa Zuchu yani.
Ndio.
Lakini pia nimekuona hujamwacha msanii mwenzako wa Singeli pale Jay, na yeye yuko pale yeye J Combat. Mpaka unapata kolabo ya Mama Zuchu. Ulipitia njia gani?
Njia tu ya kufanya vitu vizuri. Yaani unajua,
Yaani ni kwamba wewe ulimfuata au yeye alikufuata?
mimi ndo nilimfuata. Na yote kwa sababu tu ya kufanya vitu vizuri. Unajua ni mtu ambaye nakutana naye sana kwenye matamasha na anapenda anachokifanya. Na toka ameoa kuna siku ya kwanza nafanya show akanambia wewe una kitu kikubwa sana.
Ah, alikwambia kabisa.
Kwamba una kitu kikubwa sana. So nikatumia fursa ile nikasema kwa sababu nina nyimbo ya mama na wewe ni mama, na nikajua ataitendea haki. Kwa nilivyomwambia tu hakuleta ugumu wote, naweza mimi nimefanyia kwake nyumbani kwake.
Kweli? Zuchu hakuwa anapita pita hapo wakati mnafanya session.
Hamna, hakuwepo. Huwezi amini, na alikuwa ametoka. Sasa uamini kwamba ana upendo wa dhati mama yangu. Alikuwa ametoka. Sasa unajua kwamba ukiwa una nia na kitu, hebu weka nia ndani yake. Nimekwenda kwanza, ilikuwa appointment nikutana naye jana yake. Jana yake anisubiri, sikutokea. Sasa nimeenda ile siku ya pili yake, yeye akajua kama barabara leo atakuja kwa sababu ilibidi aje jana na jana hajafika. Ngoja mimi niendelee na mishemishe zangu zingine. Naenda pale ndo kaenda kwa mwanae sasa.
Ah, kaenda kwa Zuchu.
Kwa hiyo nilipompigia simu, barabara mimi nimetoka na nitachelewa kurudi na kuna foleni, nikamwambia mama, hata kama asubuhi mimi nipo hapa nyumbani kwako.
Utanikuta hapa.
Kama unaniruhusu mimi niko hapa. Wewe kama uko tayari na unasema kwamba utanisubiri, nisubiri inshallah tutafanya.
Hapo uko na timu yako?
Niko na timu yangu.
Okay.
Na kweli nimemsubiri kafika, japo alikuwa amechoka, lakini kwa sababu alisema nitakusaidia kwa moyo mmoja na akafanya kwa mapenzi yake yote. Yes.
Na J Combat alikuwepo siku hiyo au yeye alifanyia huko?
Nilikuwa naye siku hiyo hiyo. Na yeye alisubiri ya.
Hey. Okay.
Yeah.
Mapokeo unayaonaje?
Nashukuru Mungu mapokeo ni makubwa kwa sababu mimi naamini kitu kizuri chochote kile na ukitaka kimove kwenda viral Yaani usitaki kwamba hiyo kimetoka tu kimelipuka hup. Hapana. Na ndio maana unaona mimi Barobaro mimi maisha yangu hata show zangu hazijatokana na kuwa na hit song, labda sijui imetoka kama leo ilivyo Afande au MC Balaa ilitoka na Nakuja, Meja Kunta Mamu.
Au je yule.
Mimi sipo hivyo, wivu sijui. Mimi sipo hivyo. Mimi nimevumbuka tuko kwenye stage tu. Sina nielewa tu. Na hilo nimekuwa tishio. Msanii wote hata kama ukiwa na hit song, sio Barobaro yupo, wanaogopa.
Kweli?
Kabisa nakwambia.
Unaambiwa kwamba wanakuogopa au unawaona kama wanakuogopa?
Mimi mpaka nina evidence.
Hivi nipe moja kama unaweza kunipa kwa moja.
Sasa hapa mpaka nizichambue tutachukua muda mrefu.
Si moja ya haraka haraka kwamba ilitokea sehemu fulani.
Mimi ilifikia hatua nilikuwa na kwenye show nawekwa mwisho.
Kwamba wao utasepa na kitu.
Mimi naanza mwanzo kwenye show.
Kwa nini?
Unanielewa? Sisi msanii mdogo.
Ah, okay. Hiyo ni mwaka gani?
Yaani mwaka jana.
Okay.
Mwaka jana. Usionyeshe kwenye kamera, tuangalie tu hapa.
Okay, wewe nionyeshe. Eh? Naam, barabara simu imemgomea.
Namna haiwezi
I'm just kidding.
Mwandishi wa habari mbona unanichonganisha?
Bana, mimi nakuamini.
Mbona unanichonganisha?
Nakuamini.
Nataka tuweke evidence kwanza.
Nakuamini, don't worry.
Usikie tu kwanza.
Huyo ni nani?
Subiri kwanza, subiri. Nataka tu usikie watu
Oya, watu wote hao wana view status.
wanavyotaka kusikia Barobaro yupo kwenye stage. Na nikikumbuka mwanzo mimi nilikuwa ndo naanza kwenye stage. Yaani kama msanii wa utangulizi.
Huyo ni nani? Ni Mbosso, ona?
Nataka umsikize tu umsikize anaongea kitu gani.
Mbosso anasema.
Nao au ashuke mtu wa Singeli. Jamani, watu wa Singeli. Please. Hii swala bwana CD Jamali na viongozi. Hebu watu wa Singeli wekeni mwishoni jamani, watatua.
Maana unakuwa tena unashavuruga tena
Bwana, watu wa Singeli wakiingia pale Barobaro.
Barobaro.
Na yupo.
Popote Yupo Barobaro.
Barobaro yupo, Sharo Mwamba pia yupo.
Na kaomba kama mlikuwa mnamweka mwanzo mwanzo vile vile anataka.
Anataka vile vile. Hapana, hapana Barobaro. Popote ulipo Barobaro, unajua unanisikia. Please Barobaro. Kaa mwisho.
Nadhani umemsikia.
Okay.
Sasa huyu ni moja tu na ni mtu ambaye mimi namheshimu na napenda kazi zake.
Lakini alikuwa anasema kwa ubaya.
Kwa yani alikuwa anaona vile mimi nikipanda jukwani anayekuja nyuma yangu ana kibarua kizito sana kuuzima moto wangu mimi.
Kurudisha vibe ije kwake.
Sio unanielewa, na ndio maana wakataka mimi niwe nakaa mwishoni. Sasa unajua ukipewa heshima ya kufunga jukwaa sio kitu kidogo, na ndio maana hata Diamond mimi nilikuwa na perform mwanzo, akifika mkubwa anafunga show na nitaenda kufunga naye. Ni kitu kikubwa sana unajua.
Ah. Yeah.
Kwa sababu ni mimi kwangu mimi ni heshima moja kubwa sana nimepewa, na kwa sababu nafanya vitu vikubwa, na ndio maana kwa sababu ingekuwa kama nafanya vitu vya kawaida hata hiyo nafasi nisingepata.
Yeah, sahi, nakuelewa.
Si unanielewa? Kwa hiyo lile mimi likaniheshimisha kupitia jukwaa. Si unanielewa? Na ndio maana mimi sishuki leo wala kesho. Unaweza ukapita mtaani usisikie nyimbo yangu, lakini ukinikuta jukwani na ndio msanii naongoza kuimba na mashabiki kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho wa show.
Lakini pia una ubunifu fulani. Nakumbuka ile show ya Tanganyika Packers siku ile ilikuwa noma.
Sasa huwezi amini pale tu, na kuna vitu vingine havikutimia ambavyo nilikuwa nimeviplani nivifanye.
Ah, pia mvua iliharibu.
Licha ya mvua nilipanga nipande na nini?
Ambulance.
Hapana, sio ambulance, nini ile wanaita? Sijui kwa jina la kitaalamu wanahitaji. Ni ile dubasha ambayo linabebeaga makontena.
Ah, linaitwa winch.
Winji, na kuna jina lingine watazamaji nadhani wanalifahamu. So nilipanga mimi nitokee nyuma ya jukwaa. Ile performance hiyo, ile performance ilibidi nifanye wakati niko angani.
Na lile pale.
Sio unanielewa? Lakini haikunidisappoint mimi kutokupanda na ile pale, naweza mimi nilifanya show kubwa sana.
Naelewa.
Sio unanielewa? Sasa imagine umeona pale movement ambayo mimi show ambayo nimeifanya na kuna wasanii wenye hit song. Sio unanielewa? Kila ukipita unazisikia, lakini mimi sina hit song hizo ambazo kwamba ukipita mitaani unazisikia, lakini ndo niliongoza kwa kusepa na kijiji.
Na hawakufanya vile. Niambie muziki wa Singeli unauona wapi kwa sasa hivi tulipo?
Na uona mbali na umesha take over mpaka saizi. Yaani saizi weka amapiano, Bongo Flava, Singeli. Movement zipo kwenye Singeli.
Ndio wanaomba kwamba msipande kwanza.
Na ndio maana nakwambiaje, sasa hivi hakuna kipingamizi cha Singeli. Yaani tutumie tu wakati, na mimi tuna vita kubwa sana. Kwa sababu amapiano ilisha take over, Bongo Flava ndo ambayo imezaliwa na ipo. Sasa Singeli inakuja na vita vyake. Kwa sababu kuna wasanii hawataki Singeli iwe namba moja ndo muziki wetu. Sio unanielewa? Pia na kuna wasanii wa Singeli wanafanya vitu ambavyo kwamba wanawapa watu cha kusema, lugha mbaya katika performance, kuna vitu havitakiwi vifanyike. Pia unachukuaje nyimbo ya msanii wa Bongo Flava unairudia kwenye kupitia Singeli? Sasa pale unaikuza Singeli au unaendelea kuikuza Bongo Flava?
Hiyo pia inakukera.
Tumia ubunifu wako kutunga nyimbo zako. Kama wewe ni msanii, tumia bongo hiyo singeli yako kutunga nyimbo zako. Unaona kama wivu ni bonge la benga. Nakuja afande, zile zote zimetoka na nyimbo za singeli, hajatoka kwenye bongo flava kuwa kwenye nini? Kwenye singeli. Yes.
Cha mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, nina collab kubwa inakuja, na kama unavyojua mimi sijawahi kupoa, wanavyoona sura hii ni burudani mwanzo mwisho.
Ndo na Diamond.
Nina uwezo wa kuimba masaa 7, 8, 9 bila kuchoka na sauti haikatwi.
Hiyo collab ndo na Diamond.
Ila wewe collab ziko nyingi tu, na Mungu akipenda hata hiyo itatoka pia. Yes.
Kila la heri ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa sawa.